Mtu anaweza akakwambia, kwanza hakuvunji moyo kukwambia labda umefeli, no, anakwambia bana, usikate tamaa, umejitahidi sana kwanza hata kufika hapo, unajua, lakini next time hebu jaribu kufanya hivi. Anajaribu kukupa option nyingine, anakupa suluhisho lingine ambalo linaweza kukufaa. Lakini hivi kwa nini usingejaribu hivi, labda hivi, au muone fulani labda, au hivi, au bana mimi kule home labda nina kitu fulani unaweza kufaa kujaribu hivi. Yani unaona sana anahangaika kwamba tufanyeje hapa picha litokee tunalotaka, si ndio? Lakini yule mtu mwingine upande wa pili, kosoa yake yeye kwanza huwa imejaa unafiki na dharau sana mara nyingi, sawa eh? Au dhihaka. Yanakuwepo maneno mengi sana ya kukatisha tamaa. Kwa mfano, anaweza mtu akakwambia wazi usoni kabisa, ndugu yangu wewe hata usijidanganye, usipoteze muda kabisa na vitu hivi. Mimi nishaona watu wengi sana wanajaribu na hawajatoboa wala hawajafika popote. Lakini wewe unawezaje kuwa kipimo cha mafanikio ya watu wanapojaribu kufanya vitu vyao? Yani, okay, there's a quote that says if you can't help them, at least don't hurt them. Kwamba kama huwezi kuwasaidia basi usiwaumize. Ukishaona ya kwamba wewe huwezi kumsaidia mtu fulani kwenye hiyo harakati yake, hata kama alikuja kuomba ushauri, sasa ukiona mimi siwezi kumsaidia, lakini usianze hata hivyo ninavyokuwa na wewe sidhani kama unaweza ukafanikiwa kwenye hili jambo. Hizi huwa ni biashara za watu fulani hivi au watu fulani. Yani mtu anakupa vimaneno maneno fulani.